Ewana, naileta kwenu hii hapa Buga remix kutoka kwa Harmonize pamoja na Kizz Daniel. Imetokea kama zali la mentali. Ewana, wabongo watu wabaya sana. Bongo ni mtu hatari sana. Ewana, hiki ni kisa cha Kizz Daniel baada ya kuwa amepelekwa jela kwa kosa la kutokutoa show. Yaani mtu amelipiwa nauli, ameletwa Bongo alafu anaacha kutoa show. Sangapi asipelekwe Central. Ewana, Kizz Daniel alialikwa katika kutoa show hapa Bongo, lakini mwisho wa siku baada ya kufika Kenya na kushuka ndege na kufika Tanzania akawa amesahau begi lake. Lakini alipofika amesahau begi lake. Begi lake lilikuwa na vitu vingi sana ambavyo alikuwa anadai yeye kwamba angevitumia kwenye show hiyo, na mwisho wa siku kutokana na kukosa hivyo vitu akashindwa kuperform katika show hiyo, na ikapelekea kwamba wakaja kumchukua na kumweka Central. Lakini mwisho wa siku kutokana na yeye ni mtu wa nje kidogo, alikosa support kutoka sehemu mbalimbali, na ndipo kwa sababu baadhi ya wasanii wamekuwa wakifanya kazi Nigeria. Kwa mfano Harmonize anaenda kushuti Nigeria mara nyingi. Ukitazama video nyingi utaona kuna TG Omori pale, yule director kutoka Nigeria ambaye wanashuti naye. Sasa baadaye walimpigia Harmonize wakamwambia aweze kufanya kitu cha kweli, akamsaidia, na mwisho wa siku akamtoa, lakini akaambiwa alipie milioni 400 kwa kosa alilolifanya kutoka kuperform show, kwa sababu aliweza kualikwa na watu wametoa gharama zake, alafu yeye hajaonekana. Lakini Harmonize alisema atamlipia hizo milioni 400. Atamlipia na mwisho wa siku kila kitu kitaeleweka. Lakini mwisho wa siku Harmonize aliona iwe chance, iwe fursa ya kuweza kutoa remix Buga, kwa sababu ni moja kati ya ngoma kali kali sana ambayo imevuka mipaka sana.